Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
La ilaha illa Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، عز جاره وعظم سلطانه ولا إله غيره. يا عظيم العفو. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه وبعد. يقول الصلاة والسلام عليه: عش في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. وقال تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Tunaanza kwa kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ndiye muumba na mlezi wa viumbe wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala cheo chake ni kikubwa, utukufu wake ni wa hali ya juu, wala hakuna mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye miongoni mwa sifa zake ni adhimul al-afwi, ni mwingi wa kusamehe. Msamaha wake ni mkubwa sana, ni mtukufu kabisa. Msamaha wa Allah ni mkubwa sana. Kisha rehma na amani tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azipeleke kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye yeye ndiye bora katika viumbe wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyesema katika maneno yake maarufu sana, aish fi dunya kaannaka gharib, ishi katika dunia hii kama vile wewe ni mgeni, ulikuja kutembea tu, sio kwako, sio kwenu, hupajui hata sana. Mgeni umekuja kutembea, ishi hivyo duniani. Usifiki duniani ukadai unapajua sana. Kuna wale walipajua dunia au waliijua dunia zaidi yako wewe, walifanya mipango mingi zaidi yako wewe, walikuwa na mambo mambo katika dunia hii zaidi yako, na wengi unawafahamu, na wengi pengine hata uliwasoma, na leo vitabu vyao ukikaa hivi unasoma unasikia kabisa hawa watu walikuwa na akili kabisa, leo duniani hawako. Na wengine mlichangia mipango, lakini siku moja iliwezekana ukawashindikiza ukawaweka matoni ya udongo juu yao. We usiji duniani ukajiona kama umefika, ndugu yangu. Wewe ni mgeni tu, ndiyo asili yako hapa. Ish fi dunya kaannaka gharib, ishi hapa duniani kama vile wewe ni mgeni, au abiru sabili, au basi mpita njia mwenye ulikuwa unajipitia zako. Usileti mipango mingi sana duniani. Wewe ni mgeni au mpita njia. Haya ni maneno matukufu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala mwenye dunia yake na mwenye watu wake, Allah aliyeiumba dunia na akawaumba wenye watakuja kuishi duniani ndiye sisi. Allah anasema baada ya kutuchunguza ati bal tu'thiruna alhayata dunia, dunia hii mnaipa thamani kubwa sana, dunia hii mnaitukuza sana wanadamu. Tizama nguvu zako nyingi ndugu zangu, utazikuta unapigana ni kwa ajili ya dunia. Mtu unahangaika, haulali, safari za kila siku, Unaweza kumsikia mtu alifika leo na kesho usubuhi anakuambia tena nasafiri. Dunia hiyo. Kwambia nikienda nikirudi nitakuwa nimejaliwa inshallah nitafika namalizia yale mambo. Tizama wewe yenyewe atamalizia ya dunia. Sasa bal tuthiruna alhayata dunia, dunia mnaipa thamani kubwa. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah anasema badala yake akhera ambayo mnaisahau na kuipuuza ndiye bora kwenu na ndiye yenye kubaki. Akhera ndugu zangu, maisha ya kutafuta huko uhai wa Allah, uhai wa kwenda kuishi huko katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyatayarisha, hayo ndio yenye ungepigana muda mrefu sana. Mtu akitoka hapa Burundi anakwenda, muulize anafata nini huko, labda Ulaya, labda wapi. Ni kukusanya, ukishapata na yakajenga kama wengine. Dunia tupu. Haujakatazwa ndugu zangu kuitafuta dunia, haujakatazwa, lakini kuwa makini sana. Wewe ni mpita njia hapa duniani, wewe ni mgeni. Uchungu sana ndugu zangu, utajikuta hiyo dunia ambayo uko unakimbizana nayo labda pengine hata hauijui. Kama tukiulizana sisi wote hapa dunia ni nini, kila mtu atakuwa na jibu lake. Eba mzee, dunia ni nini? Hasi hapa hapa Mashabema wapi na Ulaya, si ndio dunia? Eba dunia ni nini? Kila mtu ana jibu lake. Ina maana dunia hatuijui. Ndiye Allah katuzindua, bal tuthiruna alhayata dunia, hamuijui dunia, mnaipa thamani kubwa na ukimbizana nayo. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndiye bora na ndiye yenye kubaki. Hivyo ndugu zangu, hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuiumba Mwenyezi Mungu akatuleta tuishi sisi duniani. Tizama mmoja katika wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika mafunzo ambayo aliyatoa kwa Mtume, alivyoichunguza yeye dunia baada ya Mtume kuisema dunia. Eh bwana, msikimbizane na dunia, dunia wewe ni mgeni. Huyu alikaa chini, ni Imamu Ali, akazungumza maneno akasema, ad-dunya mazra'atun lil akhirah, eti dunia hii sio chochote isipokuwa dunia ni shamba ambalo wewe unatakiwa ulime. Zile mbegu ambazo utapanda hapa duniani utakwenda kuzivuna akhera. Hiyo ndiyo dunia, na ndiyo gisi wewe ulitakiwa kuishi duniani. Ujue kama mimi niko hapa duniani, mission speciale ni kwa ajili ya kuitafuta akhera. Hicho ndio chenye Mwenyezi Mungu alikutumia hapa duniani. Ndiyo maana Allah akasema tena katika surati Najm, akasemaje? Wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa, na hakika mwanadamu hatolipwa isipokuwa sawa na kile ambacho alikitenda. Ulikitenda wapi? Duniani hapa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na hakika bila shaka matendo uliyoyatenda hapa duniani utakwenda kuyaona kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha utaenda kulipwa na Allah sawa na yale uliyoyatenda duniani. Wewe duniani ulikuja ukaifanya dunia ni ya kwako, ukaona kama uienee dunia nzima. Mtu ana nyumba nne, lakini utasikia yuko anakimbizana na manyumba. Mzee, za kufanya nini? Mbona ya kuishi yemo tayari umeshaipata. Huyo huyo utakutana mtu yuko na muiba mwenzake metre 30 au santimetre 18 jirani yake, asi hapana, sasa ni hapa. Si uko na nyumba ile moja kule moja, ungali unaiba santimetre 18. Mbona unakimbia sana duniani? Dunia ambayo ndugu zangu, gisi ulivyokuja na ndio gisi utavyoondoka, unaiacha.
Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, katukumbusha ili tuijue dunia, katuonesha dunia sisi tunakimbizana nayo. Mtume katuonesha duniani sisi hapa ni wageni au ni wapita njia. Lakini ndugu zangu, itawezekana dunia tunaichukua gisi isivyokuwa. Itawezekana tunaishi duniani hatujajua dunia ni nini. Ndio maana tulisema mwanzo, ukimuuliza kila mtu hapa dunia ni nini, kila mtu atakuwa na jibu lake humu ndani. Ina maana dunia bado hatujaifahamu ni nini, na ndiyo maana tutajikuta tumeishi duniani vibaya. Dunia, ndugu zangu, waliyetangulia wote waliikuta hivi hivi na wakaiacha. Kila mtu alikuja duniani akakimbizana, akafikiri kama amemiliki, lakini siku ya kuondoka vyote aliacha. Vyote ndugu zangu waliacha. Waliyekuwa kabla yetu vyote ambavyo walikusanya waliacha, na vingine maskini ya Mungu pengine bado tunavimiliki sasa leo, labda tuko salama na hivyo vitu, au pengine tumeshaanza ugomvi kwa hivyo vitu ambavyo waliacha wao. Na wewe kimbizana, vile vyenye utakusanya vyote utaviacha, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda, thumma yujzahu aljazaa alawfa. Vyote ambavyo umevikusanya duniani Mwenyezi Mungu atakuchunguza ulivikusanya vipi. Ndugu zangu, mafunzo ya dini tukufu ya Uislamu ni mafunzo makubwa sana. Mmoja katika wanazuoni alizungumza maneno mafupi sana. Sikia maneno yake mafupi sana. Akaonyesha ya kuwa dunia hii ambayo tunayoishi ndani yake na huu hai ambao tunao duniani, wallahi inatia uoga sana, inatia uoga sana. Hii pumzi ambayo mwanadamu anapumua kila siku au kila dakika, mtu anapumua pumzi, unapumua, unapumua. Wasomi wanajua kwa saa moja mwanadamu mzima anapumua mara ngapi kwa saa moja, wasomi wanajua, au kwa dakika moja wahusika wanajua mtu anapumua mara ngapi. Kumbe hii pumzi moja unayoipumua inahesabilika moja, mbili, tatu, ngapi? Ina maana tangia asubuhi mpaka saa hizi pumzi zenye ulishapumua zote zinahesabilika kwa idadi. Alafu uchungu unakuja, kila pumzi moja ambayo ulipumua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa ulipumua huko unafanya nini? Jichunguze ndugu zangu, utajikuta muda mrefu pumzi yako iko inaisha katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Hauko katika kazi yako ya halali, hauko unasoma Qur'ani, hauko unafanya dhikri, hauko basi hata msikitini, labda uko sehemu ambapo mko mnateta, labda mnachafua, labda mnalaumu, labda mnafanya hivi vitu ambavyo maskini ya Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu haupati thawabu, na labda pengine uko unaandikisha madhambi. Na wakati kila pumzi moja utahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu uliipumua uko unafanya nini. Hivyo ndugu zangu, ili tuwe pamoja na sote tukubaliane dunia ni nini, labda itatusaidia kujua tutaishi vipi duniani. Maswahaba ndugu zangu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walipata bahati ya kuwa karibu na Mtume. Mtume akayasema mengi wakayazingatia. Huyu Imamu Ali alaihi salatu wasalam, mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, katika makhalifa wane, pia mdogo wake na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika yale ambayo aliyaona yeye baada ya hadithi za Mtume, alisema maneno akasema hivi: idha aradta an tara dunya ba'da mautika, idha aradta an tara dunya ba'da mautika fanzur ilaiha ba'da mauti ghairika. Idha aradta an tara dunya ba'da mautika, Fandhur ilaiha ba'da mauti ghairik. Akatuchapia dunia ilivyo, akasema utakapotaka kuiona dunia hii, dunia ambayo leo unaiona, mipango, unakwenda unarudi, unakimbizana, unafanya hivi, unajenga, unabomoa, hapa ni pabaya, unatengeneza, unafanya hivyo, unasafiri, unarudi, na mambo jamaa wa ndugu, rafiki na nini, mipango, harusi na nini, yani kila kitu mipango yako ya dunia, ndio dunia ambayo unaiona. Lakini hii dunia, idha aradta an tara dunya ba'da mautika, ukitaka kujua dunia itakuwaje baada ya we kutoka duniani, manake baada ya we kutoka duniani dunia itakuwa. Ukitaka kuona dunia uione kabisa kwa macho, baada ya mimi kufa dunia itakuwaje hapa nyuma yangu? Fandhur ilaiha baada mauti ghairika, itizame dunia baada ya kufariki mwenzako, itizame dunia baada ya kufariki baba yako, itizame dunia baada ya kufariki mama yako, itizame dunia baada ya kufariki jirani yako na jamaa yako na yule mlifanya kazi pamoja. Itizame dunia kwao, ndiye utajua dunia itakuwaje baada ya wewe kutoka duniani. Hapo ndugu zangu, utakwenda kuona gisi wapenzi ambao walikuwa karibu yako sana wamekusahau, hawakujui tena, hawakutaki. Na ndiye maana ukitizama wakati mtu unazikwa, ukiona mtu anang'ang'ania kipawa atie vipawa vingi, alikuwa na kikaribu na wewe, anafikiri kutia udongo mwingi sana ni moja katika kukusaidia. Idha aradta an tara dunya ba'da mautika fandhur ilaiha ba'da mauti ghairika. Ukitaka kuiona dunia itakuwaje baada ya kufa kwako, itizame dunia ikoaje baada ya kufa mtu mwingine. Wapenzi wako ndugu zangu wote watakusahau, na si kwamba hawakupendi, hapana. Dunia itawakimbiza, itawashughulisha mpaka hawana wakati wa kukuwaza. Yule ambaye ulifikiria labda pengine mnanyimana usingizi, yule ambaye ulifikiria labda pengine mimi hata Mungu akinichukua fulani anaweza akanisomeshea mtoto akanilelea mtoto, si ajabu pengine huyo huyo akazulumu mali za wale watoto ambazo zilikuwa kwao. Kuna yale ambayo mlipeana kama wajamaa, hakuna hata kuandikiana, tumeshibana mambo mengi sana, tutaandikiana tunaipeleka wapi? Huyo huyo ndugu zangu anamzulumu, anawadhulumu watoto wako, wapenzi wako hao, wale wale ambao mliishi pamoja na ukaribu mwingi sana, nyuma watakuja kubadilika. Dunia hiyo inawapeleka. Tizama wale ambao tuliishi nao wazazi wetu. Leo inatokea mtu kumsahau mpaka mzazi aliyekuzaa. Si ajabu pengine unakuja kukumbushwa mwezi Ramadhani, njoo unakumbuka kama mzazi anakuhitaji. Wakati ambapo ndugu zangu, mzazi akimzaa mtoto, mtoto anamtegemea mzazi kwa kila kitu. Lakini mtoto akishakuwa inageuka, mzazi anakuwa anamtegemea mtoto kwa njia mbili au moja. Anamtegemea mtoto sasa fikra zake. Mimi nilikuwa nataka tufanye hivi, wewe unaonaje? Ah mzee, mimi naona kama vile acha tuparefushe kidogo juu iwe. Na wakati mwingine mzazi anategemea ulete kilo cha sukari kwake. Na wakati mwingine mzazi akiumwa anategemea wewe utoke kazini uje mchukue ukampimishe ujue dawa zitatoka wapi. Mzazi anakutegemea. Hapo ni duniani. Lakini mzazi akishafariki anakutegemea tena sana. Nini ambacho utakifanya wewe mtoto baada ya mzazi kuzikwa? Hauna habari, unamkumbukaga mwezi Ramadhani. Na hapo shehe ndio alikukumbusha, eba nilisalia kumsikiti fasi fulani bana, eba shaltoa mawaidha mazuri bana, mimi nataka nibebe mfuko wa simba kumsikiti. Mzazi unamkumbuka mwezi Ramadhani? Wewe kama mzazi angekuwa anakukumbukaga hivyo, wewe ungeungulia kumoto wewe. Unamkumbuka mzazi mwezi Ramadhani. Fandhur ilaiha ba'da mauti ghairik. Unavomsahau mzazi hivyo hivyo na wewe utakuja kusahaulika. Wale ambao ulihisi ni wa karibu yako sana, Wale wale watoto mableba mengi makofitiri nini watoto na vitu gani watakusahau mzee, umeshatoka duniani, mipango hakuna. Ndiyo maana ndugu zangu, tizama leo amekujia mtu ana mipango ya kukufahamisha, mkaongea habari, habari zikawa nzuri zikapendeza, ikaonekana hizi habari saa 11. Eh bana, unipigie simu saa 11, juu nitakuwa niko mbitu vingi, nipigie simu saa 11 tumalize hii programu. Ila sasa unajua sina namba zako za simu, chukua nikupe namba zangu. Unapekua ndani ya simu yako, unaweka namba hivi, ukitaka kusevu hivyo wanakuonyesha kama simu imejaa mzee, simu namba zimejaa ni nyingi, haiwezekani. Inabidi futa, kisha tu njoo upate nafasi ya kuweka. Unaanza kupekua sasa, ni ni lazima simu imeshakulazimisha futa. Unapekua sasa hivi, ukija utizama hivi, mama namba zake zinaandikwa namba za mama, lakini hauongeagi tena naye. Unafanyeje na uko na mipango ya saa 11? Ule rafiki yako mpenzi sana, namba yake inakuja, lakini duniani hayuko tena, katika mipango tena tutapeana, hayuko. Hii namba itakuja ambayo mwene nayo yuko kaburini, njoo weye, tayari utavutwa ndani ya simu yake, kwa sababu wewe mipango tena ya kumpa hakuna. Anataka kuingiza mtu mpya ambaye wanachangia mipango ya dunia, wewe unatoka, ina maana unasahaulika kabisa. Ndani ya nyumba, ndugu zangu, inafikia watu, mtu anakuja anakuambia, Sheikh, mimi bana nishaambia ndugu zangu bana, manguo yote ya mama tu yagawe yagawe kabisa, yatoki kabisa. Kwa nini bana? Sasa eti bana, kila nikiingia ndani nikiona nguo za mama, nikiona tu nasikia kama vile namkumbuka sana, naona vitu vingi. Kwa hiyo nguo za mama zitoke mle ndani, juu usifanye nini? Juu usimkumbuke, hautaki kumkumbuka. Alishafariki, hana mipango tena duniani. Ndio wewe nguo zako tutazitoa tusikukumbuke, hatutaki. Mtu inafikia hata mke wake amefariki, anawaambia ndugu wa mke wake waje watoe zile nguo mle ndani, wasitoe kabisa. Na ni kweli ni uchungu. Ukiingia ndani kuporte manto nguo za mke wako hivi, unaiona ile joho na unajiona gisi mliivaa siku ya Jumamosi au Jumapili au Ijumaa, mnakwenda sehemu fulani, kama vile unamuona. Waje watoe zile nguo kabisa, sitaki kuziona. Nini? Watoe alama yoyote ambayo itafanya umkumbuke ule mama, hautaki. Hiyo ndiye dunia baada mautiki, baada ya kufa kwako wewe, hivyo hivyo ndiye gisi watafanya wakukudhulumu, ambao watakuwa wamedhulumu wale ambao umeacha duniani kama watoto, ni hao hao wa karibu yako. Wakukusahau wewe, hawataki kukusikia na kukuona, ni hao hao wa karibu yako, hawataki tena kukuona. Ukitaka kuiona dunia itakuwaje baada ya kufa kwako, itizame dunia baada ya kufa mwenzako, ndiye utaiona dunia. Alinijia mtu akanambia, Shekhe, nakuomba tafadhali, nakuomba uniombee dua shehe, niko naota ndoto mbaya mbaya shehe, naota ndoto kabisa, ndoto mbaya zinanitia oga shehe. Nikaambia ndoto gani hizo, tuombe dua. Asa kila siku shehe, mimi nikilala tu hivi nikisikia kwa usingizi namuona mama anakuja shehe. Mama anakuja mndoto, ni ndoto mbaya, sitaki kuiota. Wakati mama yako ulikuwa unataka kumuona kila wakati, ukiingia, we mama yuko wapi? Mama nimekuja hapo nimekukosa, lakini naenda nitarudia tena, sintalala bila kuona. Chenyewe unaenda kumtizamia mama hakuna. Hamu tu nikamuone mama. Leo mama anakujia ndani ya ndoto umuone, eti ni ndoto mbaya, hautaki. Hiyo ndio dunia ambayo itakuwa baada ya kufa kwako wewe. Watu watajifunza njia zote za kujifunza mpaka wakusahau. Wewe hautakiwi tena duniani. Hivyo ndugu zangu, dunia ngumu sana, natakiwa twende nayo kwa makini sana, ujue kama hapa niko duniani, kesho nitaondoka. Ndio maana yule msomi akasema, ukiamua kujenga nyumba duniani, hapa duniani ukiamua kujenga nyumba, usijenge nyumba moja, hapana, jenga mbili, tena kwa wakati mmoja, kwa sababu haujui ya wapi ambayo itaanza kujaa mapema.
Wewe siko unapandisha Nyabugete na Charama, sijui kama ni Kajaga huko unapandisha mafinisaje na vitu gani? Ndugu yangu, pako nyumba ingine unatakiwa kuitayarisha huku na yenyewe haujui ya wapi itaanza kujaa mapema. Wangapi walijenga, mtu uko mfinisaje, wengine ameshapanga na siku ya kuingia ndani ya nyumba. Hapa katikati watu hawakuingia, hakuingia, hakuingia. Chakula ambacho watu wameandaa, akakiandaa akanunua na kila kitu, ile siku ya kuingia ndani ya nyumba, hicho hicho chakula watu walikigeuza kikawa chakula cha kilioni. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Wengi ushawasahau, na ndio asili ya dunia. Wengi ushawasahau. Mtu anaweza akakukumbusha hata jamaa yako fulani, hii tena kweli kweli nimemsahau. Mtu wa karibu yako sana ushamsahau, hana mipango, hakupigiaji simu, hakuna mipango mtapanga, hakuna mwenye atakwambia, hakuna huyo wa kusahau kabisa. Hivyo hivyo ndio jinsi utakuwa wewe, na usichukui kama ni mbali, labda pengine itaanza kesho au kesho kutwa kwako wewe, yote inawezekana. Hivyo ndugu zangu, ad-dunya dhillun dhahibun, dunia hii ambayo tunayoishi ndani yake ni kimvuli ambacho kinatembea. Dunia ni kimvuli ambacho kinatembea. Ndio maana utasikia asubuhi tulimzika mtu, kivuli kilitembea. Saa 7 hivi mimi niko na imani kama kuna watu wanapelekwa, wewe uko zako hapa, uko salama, lakini haijulikani wenye wataondoka watazikwa kesho, haijulikani. Labda mimi na wewe kivuli kitakuwa kimetupitia, haijulikani. Hivyo ndugu zangu, dunia ni kimvuli chenye kutembea. Kumbe tukumbuke kama dunia hii sisi ni wapita njia au ni wageni katika dunia hii. Twende na dunia taratibu, tutizame ni cha wapi ambacho Mwenyezi Mungu anataka tukifanye. Usende ukimbizane na dunia ukafikiri kama ni ya kwako. Hapana. Ulivyokuja duniani ndio jinsi utavyoondoka. Ulikuja huna nguo hata moja duniani, siku ya kuondoka mzee ni hivyo. Kabati utatuachia imejaa, lakini wewe utaondoka bila nguo. Heshima tu bana, mtu mzima na nini, basi tumfunike ka kitu kanguo ambako haujawahi kukavaa, ni heshima tu, lakini nguo kama za kwako zote zilibaki. Unakwenda unalia huko, dunia unaiacha kama jinsi ulivyoikuta. Kumbe hapa sisi tulikuja kwa ajili ya kutafuta akhera, hatukuja kwa ajili ya kuitafuta dunia. Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamutu, imal ma shita kama tadinu tudani. Wema hauozi na ubaya hausahauliki, na Mwenyezi Mungu mlipaji wa vyote viwili. Mwenyezi Mungu hafi, ndugu zangu. Kumbe fanya unavyofanya, lakini ujue kama na wewe utafanyiwa hayo hayo. Uliyafanya mazuri utayakuta mbele ya Allah, uliyafanya mabaya itakuwa ni hasara kwako. Kisha rehema tena na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama alivyotuagiza Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu aridhie pia makhalifa wale Abubakar, Umar, Uthmani na Ali na wote masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na watu wote wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Rabbi, katika kheri hizo na baraka hizo nasi tunakuomba utuweke tuwe miongoni mwao. Allahumma rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammadin waj'al ya Rabbi rizqaka lana wasi'a wa matlabahu sahla wa ma'khadhahu qariba wa la tu'amina bi talabi ma lam tuqaddir lana fihi rizqa fa innaka ghaniyyun an adhabina wa nahnu fuqara'u ila rahmatika. Allahumma ma bina min ni'matin faminka. Allahumma ma bina min ni'matin faminka. Allahumma ma bina min ni'matin faminka. La ilaha illa anta subhanaka nastaghfiruka wa natubu ilayka. Fasalli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa jud ala abdika bifadlika innaka dhu fadlin adhim. Allahumma ij'al ma nasha'u muwafiqan lima tasha'
kay la yasira ma nasha'u mukhalifan lima tasha.
Wama nahnu hatta nashau khilafa ma Allahu yasha. Law jahada al-abdu wa shaa ma kana illa ma tasha. Faltuf bina fima tasha. Faltuf bina fima tasha. Faltuf bina fima tasha. Allahumma innaka tara wa la tura, wa anta bil manzari al-a'la, wa anna ilayka al-muntaha wal-ruj'a, wa anna laka al-akhirata wal-ula, wa anna laka al-mamata wal-mahya. Rabbi na'udhu bika an nudalla wa nukhza. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa karamika fa innahu la yamlikuha illa anta. La ilaha illa Allah subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa Allah al-malik al-haqq al-mubin. La ilaha illa Allah qabla kulli ahadin. La ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin. La ilaha illa Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah. Aqimu salatakum.